Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
So nafikiri kutokana na hiyo, kutokana na muda tusiwachoshe sana, nimkaribishe mkurugenzi wa taasisi ya Yowepo aje azungumze. Asante.
Asante. Kwa majina naitwa Omari Kilambo, ni mwalimu, lakini katika siku hii ya leo mimi ni mwanzilishi au naweza nikasema ni mkurugenzi wa taasisi inayoitwa Yowepo. Yowepo ni kifupi kirefu ikiwa na maana ya Youth and Women Empowerment Psychotherapy Organization. Ni taasisi inayojihusisha na mambo ya utatuzi, mambo ya kuelimisha upande wa saikolojia. Tunapozungumzia saikolojia, tukitaja neno saikolojia, moja kwa moja tunakwenda kwenye tabia pamoja na akili. Taasisi ya Yowepo imeanzishwa kwa dhumuni la kutaka kuelimisha, kufundisha, kutibu, lakini pia ni kama sehemu ya kuburudisha pia. Yowepo ni taasisi mpya, yenyewe imejikita zaidi katika kuelimisha. Tunavyojua dunia yetu ilivyo sasa hivi, kuna mambo mengi yanayotukabili kama binadamu. Ukimtaja binadamu unataja na tabia, ukitaja tabia unataja na akili. Binadamu wote tunapozaliwa tunakuwa na akili. Binadamu wote tunapozaliwa lazima tuendane na tabia tutakazokuwa tumezaliwa nazo, lakini tuna tabia ambazo huwa tunajifunza kupitia kwenye mazingira. Kwa nini Yowepo imeamua kujiingia kwenye GB After School Bash? Kwenye GB After School Bash yenyewe ni mkusanyiko wa watu mbalimbali wakiwemo watoto na vijana. Lakini ukienda kuiangalia taasisi ya Yowepo yenyewe imejikita mule mule, kuna watoto ambayo ni hiyo youth, lakini kuna wakina mama ambapo hata hao watoto kuna wakina mama na wakina baba. Dhumuni lake kubwa ni kutaka kuelimisha, kufundisha, lakini pia kutibu. Kuna tabia zingine unaweza ukaelimisha, lakini kuna tabia zingine unatakiwa uzitibu. Uzitibu kwake sio lazima uchome sindano. Kutibu kwake maana yake tunachokiamini sisi wana saikolojia, asilimia kubwa ya tiba, kuna tiba zinazohitaji kutumia dawa, lakini kuna tiba zinazohitaji maelezo. Inategemea na kuna tatizo gani. Sasa kwenye hii GB kuna wanafunzi ambao kuna wanaoelekea kumaliza moja kwa moja, lakini kuna ambao wanaelekea kwenye kufanya mitihani au watakuwa wamefanya mitihani itakaowataka waendelee. Kwa msingi, kwa maana nyingine unaweza kusema kwamba kuna watakao faulu na wale inawezekana ambao hawatofaulu. Japokuwa tunapokwenda shule tunategemea watoto wote wafaulu, lakini mtihani ukishafanya kuna matokeo. Sasa kupitia hilo, manake ni lengo letu kubwa tukae na watoto tutoe elimu juu ya mambo ya kimasomo, lakini nje ya mambo ya kimasomo, kwamba unaweza ukasoma, lakini nje ya kusoma kuna shughuli nyingine ambayo unaweza ukaifanya. Inawezekana wakati unasoma au labda wakati mwingine hata kabla hujasoma. Nimezungumza swala la vipaji kwa watoto. Kwenye saikolojia tunachokiamini sisi, mtoto akishazaliwa, kuna mitazamo tunayo kwenye saikolojia. Kuna mtazamo unaoamini mtoto akishazaliwa anakuwa ni empty, hana chochote. Kuna wengine wanaamini mtoto akishazaliwa anakuwa na kitu kikubwa sana, lakini kuna wengine wanaoamini wapo kati kwa kati. Sasa kupitia hilo, ukichukua huo mkusanyiko wote huo, unapata mtoto kila mmoja ukishazaliwa au akishazaliwa, utajua kama huyu mtoto amezaliwa na kitu au huyu mtoto hajazaliwa na kitu chochote ndani ya kichwa chake. Kwa kupitia taasisi ya Youth and Women Sisi tutakuwa tunatoa elimu kwenye kuvumbua hivyo vipaji vinavyozungumzwa. Kuna mtoto ana kipaji lakini hajui. Ukikaa ukamuelimisha ukamfundisha, inawezekana ukamsaidia. Lakini kuna watoto unaweza ukaamini kwamba mtoto hawezi kukata tamaa, lakini kuna watoto wamekata tamaa. Wamekata tamaa na nini? Wamekata tamaa kutokana na mazingira wanayoishi. Sisi kama Yowepo, sisi kama taasisi tunakwenda kumsaidia mtoto kumuondoa kwenye huo unyonge wa kuamini kwamba ameshafika mwisho. Wakati huo sisi kama saikolojia tunaamini kwamba huyo mtoto hajafika bado mwisho. Kikubwa anatakiwa apate tiba ya akili ili aweze kusonga mbele. Kuna matatizo mengi yapo katika jamii. Kuna mambo mengi yanazungumzwa katika jamii. Kuna ubakaji, kuna unyanyasaji wa kijinsia, kuna watu kukatishwa masomo na vitu vingine vingi. Sisi kama Yowepo tunakwenda kutibu, tunakwenda kusaidia kwa mzazi, na ndio maana tukachukua youth kama mtoto, lakini tukachukua kama akina mama, lakini pia akina baba wapo ndani yake, kwa sababu kwenye youth kuna baba na mama. Kwa hiyo wote hao tunakwenda kuwapa elimu kwa lengo la kuwajenga ili baadaye kesho kesho kutwa tuwe na familia zilizo bora, tuwe na familia ambazo hazina manyanyaso, tuwe na familia ambazo zitajikita kwenye misingi ya malezi yale yaliyokubalika. Saikolojia inafundisha malezi. Saikolojia inafundisha kumjua tabia ya mtoto. Saikolojia inafundisha kujua tabia ya watu mbalimbali, namna ya mtu, namna ya kuishi naye, namna ya kumsaidia na mambo mengine mengi. Nafikiri niseme imetosha. Kikubwa kama wanahabari na wadau wengine wote kwa pamoja, nitumie fursa hii kwanza kushukuru kwa hili jambo ambalo limebuniwa kupitia taasisi hizi mbili za Green View pamoja na Bush Icon. Ni jambo geni, inawezekana tukaliona jambo tu la kawaida, lakini katika akili ya kawaida, hata kama ukipata watu watano, watu sita, watu saba, japokuwa sio mategemeo kufanya hivyo, tunategemea tupate watu wengi, lakini wote utakaowapata, utakapofundisha, ukitoa neno, ukitoa elimu, ukapata watu wawili ambao watakuwa wameshiba juu ya hilo, itakuwa inawezekana ikawa sehemu ya wao kwenda kutangaza kwenye maeneo mengine. Nafikiri naomba ni share hapo.